Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Hii neema kwanza, Uislamu ya akhi raha, Uislamu raha, Uislamu unampamba binadamu kila alipokwenda anatembea na nuru. Nuru ya kitu gani? Quran, sala. Quran Sheikh inakupamba ikupambi, sala inakupamba ikupambi, dhikrillah inakupamba ikupambi. Basi Uislamu unampamba binadamu, una translate kwa mwanamme na mwanamke. Na mwanamme nini maana arrijal qawwamuna lannisa? Tumewasikia maulama wanasema ilipoteremka aya hii, Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu alikuwa analia, akaambiwa kitu gani kinachokuliza? Wallahu alam. Akasema maana arrijal qawwamuna lnisa, sisi wanaume walezi wa wanawake. Vipi tuwabembeleze wanawake? Inakuwa sisi leo wanaume, illa man rahimallah, sema watu wote, najipa nasiha mimi kwanza, Khalfan bin Salim bin Khalfan al-Alawi, thumma ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha. Wako wanaume Sheikh, wao ndo sababu wanawapotoza wanawake. Unamkuta leo mwanamke kwenye nyumba, yule mwanamme anamwambia mke wake, basi hawa rafiki zangu wote hawa si marafiki zangu hawa ndugu zangu, time yoyote wametaka chai, mkate, kuja kula, wawe wape. Iko wapi ghira? Upo wapi wivu? Ikawa wewe kaka yako baba mmoja mama mmoja haruhusiwi kuingia kwenye nyumba kama wewe hupo, isipokuwa kama wako watoto wa kiume wanakaa naye ami yao, sio anakuja ndani ami anakaa na mke wa kakake. Uislamu nuru ya akhi, Uislamu unatupamba. Leo inafika daraja mwanamke 24 hours kapika kwenye Instagram, kaendesha gari kwenye Instagram, kaenda sokoni kwenye Instagram, na yule mumewe anaona raha. Baada anawaambia watu sasa, anapiga picha yeye na mke wake, anasema naona this is my wife, this is my wife, na yule anasema this is my husband. Uko wapi wivu? Mwanamke awe na wivu na mumewe, na mume awe na wivu na mke wake. Wewe mwanamke, ikiwa mumeo anakutia kwenye Instagram mafrudhi, wewe usikubali, wewe unampa ilmu mumeo. Na wewe mwanamume akawa anakutia mke wako kwenye Instagram, wewe kila mmoja ampe ilmu mwenzake. Wataawanu ala albirri wattaqwa, tuwe na wivu. Na ikisha jambo nukta ya mwisho sasa hivi, family yote iwe ruhul fariq. Nini maana ruhul fariq? English kule vile tunasema nini? Teamwork, au sivyo Sheikh? Teamwork. Lakini Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Family, Sheikh Harith, mchukue Sheikh Harith pale, Sheikh Harith na ndugu zake, mimi na ndugu zangu, wewe na ndugu zako, wewe na ndugu zako, wewe na ndugu zako. Mafrudhi sote tunakuwa kitu kimoja. Sio leo mmoja ami yeye kazi yake yeye tu atoa nasiha, wale wengine wamekaa kama tazama mpira basi. Ehe, vipi yakhe, tumsaidie huyu ndugu yetu anatoa nasiha. Tusikae sisi tunamwona wewe mwenye kutoa nasiha, tunamwona yeye kama ndazimu. Hata wale watoto wa ndugu zetu wanamwona huyu ami tu ndo anasema, mbona wengine hawasemi? Tushirikiane sote kuzijenga nyumba zetu hizi, watoto amana, wake amana, na nyie wanawake waume amana. Amana. Tusiwe kila kitu. Leo mtu kaenda chooni Instagram, kaenda Instagram. Basi hizi nakumbuka kule Unguja kuna sinema inaitwa Majestic Cinema ile. Kulikuwa kuna filamu mwisho unaingia 1 shilling a round. Jinsi ilivyokuwa ile filamu ishatizamwa sana, unatoa shilingi moja tu unakwenda kuingia, kwa sababu wakafanya pesa nyingi, hakuna mtu anaingia. Wewe leo nyumba yako, mke wako sio 1 shilling a round, unaonesha watu bure, kila mmoja anamtazama mke wako na watoto wako wanawake. La, tuhifadhi kuivaa hijab mwanamke. Nini maana hijab? Stiri mwili wako, mtoto wangu, dada yangu, mzee wangu, pamoja na sisi. Barakallahu fikum wa fina. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala meseji hii itupe matibabu sisi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kupendeni sana, na tuacheni maasi. Maasi tuacheni haya maasi.
Yanamfanya mwanamme kwanza asiwe na shakhsia, anakuwa kama kikatuni, dume zima, awe panki, sijui anafanya hata hishma na kwa hana. Na mwanamke vile vile kavaa kiguo kimembana. La, nakupendeni, nakupendeni, najua maneno kama haya yanauma, najipa nasiha mimi na familia yangu na nyie mnamtizama nyote. Barakallahu fikum wa fina. Ya Allah, tupe raha duniani na akhera, tupe amani duniani na akhera, tupe furaha duniani na akhera, tupe siha na shifa, tujalie tuache jamii maasi, na haya mambo yote tunayafanya iwe tunakufanyia wewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu. Thumma sadaqa tijari lilwalidain, za mama zetu na baba zetu. Ya Allah, tukubalie amali zetu na tusamehe makosa yetu na tustiri aibu zetu na tupambe kwa husnul khatima. Amin ya rabb alamin. Ma'a salama wa billahi tawfiq. Ahsantum.